Yes.
Uko vizuri?
Namshukuru Mungu tuko salama.
Mmeamka leo mnafurahi kweli kweli, tangu jana ile.
Mtani kafungwa. Mtani kafungwa.
Hamjamfunga nyinyi?
Na mtani akifungwa si lazima tufurahi. Unajua waandishi hoja mnakuwa mnaizungumza sana. Lakini kwa sababu siwezi kujua kwa nini mnapenda kuizungumza hii hoja. Leo waandishi mko wengi. Simba anatoa suluhu na Coastal Union ya Tanga.
Imeingia?
Mnaweza waandishi mkanipa ushahidi wa video Simba anatoka suluhu na Coastal Union ya Tanga. Watu wa Yanga wanalia Simba kwani katoka suluhu na Coastal Union ya Tanga. Ipo nani video? Mnaweza mkanipa waandishi?
Hakuna hiyo.
Leo kwa nini mnahoji Dar es Salaam Young Africans anafungwa na Tabora? Sisi mnashangilia mnasema kafungwa na Yanga na Tabora. Nyinyi nawahusu nini? Sisi natuhusu kwa sababu hao ni watani wetu. Na ili utani ukamilike, maana yake Yanga alipokwenda kuharibu Simba lazima afanyeje? Acheke. Simba alipokwenda kuharibu Yanga lazima afanyeje? Acheke.
Sasa watu wanazungumza kwa sababu hamkuwafunga nyinyi, yani nyie mlinyukwa.
Sawa, aliwafunga wanatosha. Aliyowafunga wanatosha. Alafu sijui kama wamefungwa na binadamu au wamefungwa na nani, kwa sababu wao walipeleka madua kwa Mungu. Walimwambia Mungu, akina Kisugu binadamu wa kawaida wametushindwa, tuletee malaika. Sasa tuwatafute wale mashabiki, je, waliocheza nao jana malaika? Sasa Mungu akasema mimi sileti malaika, naleta nyuki.
Eh?
Kabla ya malaika hawajaletwa, Mungu kaleta nyuki kutoka wapi? Tabora. Sasa niwape siri waandishi, naye kaeni nayo, afu siku mje kuniuliza. Mungu sasa anawaletea tembo.
Tembo yupi huyo?
Tembo
Mungu anawaletea tembo.
Kwa timu ina logo
Mechi yoyote Yanga akija kufungwa sasa hivi ujue tembo, kwa sababu Mungu kwenye silaha anazotegemea kabla hajaleta malaika, kwanza anategemea ndege na wanyama. Kama ile Kaba Mungu alipokwenda kutaka kwenda kunani watu kwenda kuibomoa Kaba, Mungu anateremsha aya moja aliposema alam tara kaifa fara rabbuka biashabil fil lam yajal kaidahu fi tadhlil wala isara alaihim. Naamini wana Simba tulikubali, tulijua nini viongozi wanakusudia. Mpira unachezwa na umri. Tunawapongeza sana uongozi wa Simba, waliliona hili. Sisi leo Simba wanapocheza mpira dakika 90 kwisha, kuna baadhi ya vijana bado wanatamani wafanyeje? Wacheze. Lakini mmeshuhudia juzi kuna mchezaji wa Yanga alikaa kwenye benchi, goli la Sila kuliona kalala.
Tunataka chama.
Unasema wewe shehe kalala.
Kwa kichwa anatembea.
alikuwa anafumba
Kwa usingizi kabisa kalala.
Alikuwa anatafakari.
Hivi anastuka hivi nini akuta mpira kata, sasa tunaongoza ndio tushapigwa jibu. Kazi na umri shehe. Kazi na umri.
Anauliza tunaongoza.
Anauliza tunaongoza ndio tushapigwa.
Akaona kazi.
Kalala shehe.
Bwana, watu wanasema mwakani inawezekana Tabora ikaitwa Tabora White Star. Inawezekana Tabora isiyo tena hii katika hali yake, kwamba inawezekana watu wakatia mikono ili isiyo na makali kama haya, kama ile EF ilivyokuwa
Inawezekana kwa sababu ilikuwa EF hapo. Watu wamenunua EF wapumzike. Na inawezekana Tabora kwa staili ile mwamba kesho akaamka asubuhi akasema mimi natia hela.
ikanunua.
Maana staili za watu wa Yanga, ikatokea timu wakaifunga, wakafungwa Yanga. Hiyo timu Yanga nzima Yanga wainunue. Kwa hiyo nawaambia sana watu wa Tabora wawe makini. Dada yangu Christina Mwagala, nimuombe sana ili maisha yaendelee, ahakikishe Tabora haiuzwi, kwa sababu tayari jamaa washakuwa katika mipango ya mikakati.
Inaweza kaamshwa mkoa hiyo.
Walinunua yeye kwa sababu amewatoa ngazi, ndio sasa wanaendelea tena. Mashaka na kikao cha jana ile kama mjadala ulikuwepo.
Itaitwa Tabora White Star.
Alex Ngai, yani lazima atapitisha ushauri.
Hiyo tawi.
Alex Ngai lazima aambie jamani tukainunue hii. Kaka yangu anatia neno vile vile ndugu yangu hapa. Engineer Hersi, tumpigie nani? Tunampigia yule mheshimiwa yule.
Bwana, mkataba wake unaelekea ukingoni. Ahmed Ally naye pia akazungumza kwamba pengine kama ikiwapendeza wana Simba akawafaa, basi msimu ujao ama dirisha dogo la usajili tunaweza tukamuona akivaa jezi ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Nunulie tena.
Nyinyi mnasemaje?
Sisi mashabiki, sisi ni wanachama, tuna management ambayo inatuongoza. Kwa hiyo chochote ambacho tutakwenda kufanya viongozi wetu, sisi kama mashabiki wanachama ni kuwapa support, kwa sababu sisi tunajua nia ya viongozi wetu wote kuhakikisha kwamba Simba inakwenda kufanya vizuri. Na mwalimu tumemsikia, waandishi wa habari mmemhoji, anasema anahitaji kufanya maboresho kwenye kikosi chake. Kwa hiyo swala linabaki kwenye management, linabaki kwenye benchi la ufundi. Sisi mashabiki kazi yetu ni kupokea tu.
Bwana Kisugu, kwenye peji yako uliona ulitoa maoni kwenye clip fupi ya Edo Kumwembe, mchambuzi legendari kabisa kutoka kwenye ligi kuu Kwenye media anafanya kazi ya Wasafi, alikuwa anamzungumzia Ahoua, ukaenda chini ukamwambia bwana Gwiji, kama unasubiri tobo, chenga na vikoi bado utachelewa, utasubiri sana kumuelewa ama kumtambua ubora Ahoua. Ahoua unabishana na Kumwembe au maoni yako ni nini pale unamaanisha?
Tunachokuhitaji Simba kuona Simba inapata pointi 3. Anachohitaji Edo Kumwembe kuona Ahoua anapiga chenga na kanzu. Kwa hiyo matakwa ya Simba sio matakwa ya Edo Kumwembe. Na ndio maana nikamwambia Edo, kama unasubiri kanzu na tobo kwa Ahoua kitakuchelewesha. Simba tumemchukua si kwa sababu ya kumpiga mtu kanzu na tobo. Simba tumekuchukua kwa sababu kuja kuhakikisha Simba inapata pointi 3.
Hiyo ndo target. Lakini tushazoea kwenye kaondoka Chama kwenye.
Leo isike, vuta taswira.
Naam.
Unaambiwa MVP wa Ivory Coast. Kabla hujaifikiria Ivory Coast, mfikirie Didier Drogba katoka wapi?
Didier Drogba katoka Ivory Coast ya ASEC Mimosas.
Tuwe inshallah kwa Mwenyezi Mungu, ndoto niliyoota Yanga anafungwa mechi 5.
Eh?
2 tayari eh?
Tayari bali
3 nimesema anafungwa na nani? Na Tembo Singida Fountain.
Fountain Gate
4 anafungwa na Simba.
Sponga.
5 anamalizia Azam mwenyewe. Ngapi hizo?
Hata kuna mpigaji ndani.
Che, mimi niliwahi kuambia mtani wangu Engineer Hersi, rais wa Yanga, kwamba huyu sio mwalimu. Jana mimi ushahidi ninao. Engineer amedharaulika na kocha Gamondi, nyi waandishi mkuona.
Ilikuwaje?
Baada ya mechi kuisha anamuita Gamondi, kam akamfanya hivi, akafanya hivi. Nyinyi mbona hivi vitu vingine mnaficha? Semeni kweli kwamba kuna makocha hawana nidhamu. Gamondi jana amemvunjia heshima engineer, na ndio maana engineer akakasirika, kikao kimeitwa saa 4. Kweli sio kweli? Isike.
Kweli kweli.
Hakukaa kikao cha nini?
Cha kujadili matokeo.
Kwa sababu sio kwenda kujadili matokeo. Kwa nini mwajiriwa anakwenda kumtukana na kumdhalilisha aliyemwajiri?
Huyu huyu anampiga mtu kipepsi kwenye mechi pale Zanzibar.
Jana sio engineer tu, hata waandishi wa habari mmedhalilishwa, hamtaki kusema hili. Hamkuwepo. Hakuna mwandishi wa habari mmoja aliyemuuliza Gamondi majibu alijibu vipi? Hakumwambia wewe umetumwa. Nyi waandishi mbona hamsemi?
Sio hasira zile.
Sasa kama hasira ndio ulodharau watu, hakusema Gamondi. Kwa hiyo leo mnamtetea hasira kumbe. Umeona eh? Waandishi mnatetea, mnasema hasira.
Inawezekana matokeo akapanic.
Yuko mwalimu nchi aliwatukana Yanga, aliondokea Mbeya.
Luka Emelo.
Luka Emeli yule. Sasa nendeni mkamwambie na engineer mashine ile afanyeje? Aiondoshe. Shehe, ili ukitaka ufanikiwe kwa jirani yako kwake moto, tayari ngoma inafukuta. Chini kuna pumba, juu kuna pumba, chini kuna nini? Moto. Unawaka taratibu taratibu. Muda si mrefu moshi utatafuta njia, moto utaonekana. Watu wale.
Na pale kileleni ndo mmeshakaa.
Sisi tunahitaji kukaa pale na tunahitaji kupambana, na ndio maana tunasema wanasimba lazima tushikamane, lazima wanasimba tupambane vita. Na sasa hivi ni waombe wanasimba wote tuombe dua Dar es Salaam Young Africans aje kutumia uwanja wa KMC.
Yaani watoke Chamazi
Waje KMC. Waje. Na katika kitu namuomba Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi kwa kutumia Ijumaa hii Yanga wapate akili waje KMC.
kuna nini pale?
Waje uwanja mzuri, waje. Hii vita huwezi ukampiga adui yako akiwa mbali. Ili adui yako mmalize lazima uwe naye wapi? Karibu. Babu wa Msumbiji alijaribu pa Yanga Princess washawahi kupata matokeo pale. Ukiachia mechi ile ujanja ujanja.
Mechi ya mwisho alipata sare.
Na wataendelea kufungwa mechi inayokuja.
Yaani kwamba hebu elezea vizuri Kisugu. Mimi nachanganya.
Nasema hivi, hii vita
Babu gani huyo wa Kigoma?
babu wa Kigoma, babu wa uchawi, sisi tunaroga. Na inawezekana mechi ya jana tumetia mkono tumewaroga afungwe.
Mnaroga na unatamka hadharani.
Hadharani tunaroga.
Kisugu.
Uchawi upo. Mungu anamwambia mtume jilinde na uchawi asikuroga, anamwambia kuna audhu birabbin nas. Ndani ya aya Mwenyezi Mungu anamwambia wa min sharri wasiwasi nas. Niondoe na shari na watu wanatembea usiku kwa nini? Kwa kiza. Wewe nenda karoga isike, uchawi upo.
Na nyinyi mnaroga kweli kweli.
Wewe jana misumari ile inapigwa ile diala anakaa chini tu. Misumari inapigwa anakaa chini.
Kisugu.
Bwana Kisugu, mimi nataka kurudi nyuma kidogo ulipokuwa unamzungumza Gamondi na alivyoshindwa kupokea kumpa heshima rais wa klabu ya Yanga. Lakini Gamondi amekuwa akilalamikiwa pia, amekuwa na matendo kadha wa kadha ambayo yana utovu wa nidhamu. Zanzibar alifanya tukio ambalo linasemekana alikuwa zuri, lakini si mara moja kwenye press alikuwa akiambiwa ondoa kinywaji fulani kwa sababu akikuta kitu kwenye meza alikuwa anagoma. Gamondi Picha imefika the end.
Ya, na kichwa watu wameshakula kichwa Gamondi.
Breaking news.
Nasema unajua ukiachilia utani huu, ukija kwenye uhalisia, injinia ukimwachia rais wa Yanga, lakini ni mtu wa mpira. Kuna muda mwingine management hizi wakiangalia wanaona makosa ya kiufundi yapo. Jambo la kushauriana kwenye ufundi sio jambo la dhambi. Leo aingia akilini unachukua namba 7 unaenda kumweka fullback. Fullback asili ambayo mpaka taifa hili kalitumikia unamweka kwenye mbao ndefu. Hakuna kiongozi anaweza kukubali. Engineer anamshauri anamwambia hivi maana yake nini kitafsiri siki?
Yaani achana na mimi.
Achana mimi, nenda
Mimi sijui unajua tafsiri za mikono maana hizo alama za nyakati. Kwa hiyo isike, kuna muda ni wasihi sana viongozi wetu hawa. Taifa lina amani hili. Taifa lina umoja na upendo hili. Tunapoleta watu wanakuja kwenye nchi yetu, lazima kuna kitu wajifunze nasi tujifunze kutoka kwao. Lakini mmoja wao wanatakiwa wajifunze amani na upendo uliopo ndani ya nini? Ndani ya nchi. Kama tunaleta makocha ambao hawana nidhamu, hawahitaji amani kwenye nchi yetu, hawa hawastahili kuwepo kwenye nini? Kwenye nchi yetu. Leo waandishi mmeshuhudia, mmekuwa ushahidi aliyofanya Gamondi Zanzibar. Sio? Leo kama wewe mwalimu professional uendi kuthamini, huwezi kuthamini waandishi wa habari, nani unaweza kumthamini kwenye mpira? Jana namwambia mwandishi wa habari umetumwa, atasema sana, atakwenda kusemea kwao.
Yaani kwamba ndo
Engineer kashakula kichwa, muda tuna wakati. Na si ndio tunavyotaka.
engineer wako
na mnawashauri nini sasa?
Akwashauri kubwa waendelee kuvumilia, bado kuna mechi tano nyingine zina, yani hizi lazima, sio ombi,
Ehe.
bado mechi tatu.
hizi lazima. Neno la ubaya ubwela linapatikana ukanda wa pwani. Ukenda Msanga Ngungele, Pangala Shaba, kwa Dibidi, Gwata Mzenga Mfuru, ndio neno lile ubaya.
Well.
Niliwahi kusema wakichimba tunachimba, wakiruka tunaruka. Babu sasa hivi hatari, ikipigwa shuti hapo anafunika kaniki hapo usoni kwa nani? Kwa Diarra aoni, akifunika kaniki Diarra anamtoa nyavuni weka kati.
Sasa wanasema jana majeruhi walikuwa wengi, kwa hiyo ndo maana wakawa
Shida ya timu kuwa tegemezi, mwandishi. Ukimwona mwalimu anatengeneza timu katika mfumo wa tegemezi, madhara ndio yale. Juzi waandishi mlikuwepo KMC, mmeshuhudia fubeki wa kushoto wa Simba tumemzoea Mohamed Hussein Tshabalala captain, lakini mwalimu anamwambia kaa nje leo, anaanza no Innocent Noma. Hakuna mtu aliyekaa kufikiria kusema leo Tshabalala hayupo. Namba 5 wa Simba sasa hivi tumemzoea anacheza nani? Hamza. Namba 6 wa Simba tumecheza anacheza nani? Kagoma. Wana mechi zaidi ya 3. Mwana Simba gani anaweza kukumbuka kwamba Kagoma hayupo? Mwana Simba gani anaweza kukumbuka Hamza hayupo? Maana yake mwalimu anatengeneza timu, sio tegemezi. Gamondi ametengeneza timu tegemezi. Leo timu kakosekana Baka tu. Umeona kilichotokea kile?
na Jobu
Kakosekana Jobu, umeona kilichotokea? Na Mungu anawapenda shekhe. Zile zilikuwa Hamsa. Umesoma Kiarabu wewe? Hamsa ngapi?
Dallas Connection.
Yule jamaa akataka kuleta uyanga wake, imepigwa cross kapiga pasi ya ndani. Mwalimu wa Tabora akanyanyuka akamwambia kula mbao kule.
Nani wapi Makambo?
Mimi na jambo langu. Eti Makambo huyo.
Kaleta wananchi.
Bwana Kisugu, inaonekana kama wameshamsoma hivi. Kila kikevu kinasomeka kwenye nyavu. Huyu Djigui Diarra alianza kwa Gibril Sillah na jana tumeshuhudia tena wakimkevu kwa namna nyingine.
Niseme tu ukweli, ukiachia ubora wa Yanga ambao walikuwa wanamlinda Djigui Diarra, lakini wako waamuzi pia Diarra walikuwa wanailinda pamoja na Dar es Salaam Young Africans. Na juzi wakati mnaangalia ile mechi na Azam, wakati mkikumbuka Baka anapewa kadi nyekundu, na jeni kwenye picha ya Diarra, waandishi walimvuta pale Diarra, alitingisha nini? Kichwa, kwa sababu aliona kabisa tayari hapa ndio kwenye tundu na watu wanapita kwenye tundu hili hili. Kwa hiyo mimi naamini jibu langu kama la mwanzo niliposema, timu siku zote ikiwa tegemezi ndio shida yake, na inshallah kwa Mwenyezi Mungu ataendelea kufungwa sana.
wanaenda kujiweka sawa, kuna break hapa ya wiki 2-3.
Rejeeni maneno yenu haya, haya ni maneno ya kawaida. Mechi ya Azam, andiko la kwanza la Alphonse Ali, mimi yule anaitwa Alphonse Shaban Kamwe, mimi ndo naitwa Ali Omari Nikoi. Nendeni kwenye peji yake, aliandika, alisema.